Familia moja kutoka mji wa Ilbisil eneo la Kajiado ya Kati inaomboleza kifo cha mwanao ambaye anasemekana kuumwa na mbwa koko aliye na kichaa na akafa kutokana na ukosefu wa matibabu. Elizabeth Nyamboke, mtoto wa umri wa miaka 10, anasemekana kuvamiwa na mbwa huyo alipokuwa akielekea shuleni wiki jana, na juhudi za mamake kutafuta matibabu ziliambulia patupu, hali iliyosababisha mwanawe kuaga dunia. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kufanya hima na kuchukua hatua za dharura ili kuwadhibiti mbwa hao. Kwa muda wa mwezi mmoja, takriban watu watano wamedaiwa kung'atwa na mbwa, huku wengine wakiendelea kuuguza majeraha.
Alikuwa anaenda shuleni, wakapatana na umbwa kwa compound, ikamuuma, nikampeleka hospitali, hakupata matibabu, nikaambiwa dawa hakuna. Nikajaribu juu chini, nikapata dawa akadungwa.
Nilishambuliwa na mambwa nikiwa kwa kazi yangu, nikiwa nazunguka kuuza mafruits na mbwa akaniangusha chini, na huyu mguu mmoja kuagi mzuri. Nikaacha matunda hapo na nikakimbizwa na watu hospitalini.